Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Naitwa Paul Lawala, mkurugenzi hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Siku ya kuzuia kujiua duniani inaadhimishwa kila tarehe 10 Septemba. Na kwa mwaka huu katika hospitali yetu na katika mkoa wa Dodoma tulikuwa tumelenga kukutana na viongozi wa serikali za mitaa. Na kwa nini tulidhani kwamba wao ni watu muhimu kwenye utoaji elimu katika level ya jamii? Kwa sababu tunajua kwamba watu wanaokutwa na matukio au wale ambao nyakati fulani wanapitia magumu wanakuwepo kwenye maeneo ya familia, na tunajua kwamba familia hizi ziko kwenye mitaa, na tunajua pia kwamba pale ambapo tukio linakuwepo au mtu yoyote mwenye mahitaji au yuko kwenye hatari hiyo ya kujiua au alishaonyesha dalili hiyo, watu wa kwanza wanaopaswa kutoa msaada au kutoa taarifa ni watu wa serikali za mitaa. Na kwa bahati mbaya leo naona kama tarehe imegongana kutokana na shughuli zingine hawajaonekana, lakini Mungu akijalia mwaka kesho tutaiandaa mapema. Na cha ziada ambacho tulitaka, kwa nini viongozi wa serikali za mitaa washiriki? Kwa sababu kwenye hatua zozote za kijamii, hata ni za tiba au za nini au msaada wowote unaohitajika, viongozi ndio watu wa kwanza wa kutoa mwongozo na mamlaka ndio zinazoaminika, kiasi kwamba kama huyu mtu au mtu ambaye yuko kwenye hatari hiyo atahitaji msaada, basi wao wenyewe pia waoneshe ushirikiano wao, na pengine ikibidi watoe taarifa kwenye maeneo sahihi. Inaweza ikawa maeneo ya ustawi wa jamii au inaweza ikawa kwa hospitali zenyewe, kwa njia ambazo mawasiliano yatawezekana, ili hatimaye huyo mtu apate msaada wa kile anachokihitaji. Na lengo ni kuokoa maisha, kwa sababu mtu ambaye yuko kwenye hatari ya kujiua inakuwa ni mchakato. Ile hatua, tabia za mwisho kabisa za kujiua huwa inakuwa ni hatua ya mwisho baada ya kuwa ameshafikiri siku nyingi, ameshapanga siku nyingi, na madhara yale yalishamtokea siku nyingi. Na kama jamii yetu itapata elimu ile ya awali ya namna gani ya kumtambua mtu ambaye yuko kwenye hatua za awali, basi huko ndiko ambako tunatakiwa kuwekeza na kuokoa maisha ya Watanzania. Mmesikia kwamba kwa dunia yote kwa wastani watu 700,000 wanajiua kwa mwaka. Na kama mgeni rasmi alivyosema, watu 700,000 ni watu wengi sana. Ukiwagawanya kwenye vijiji vyetu, unaweza kukuta kijiji cha watu 1,000 au 2,000 ndio kinaweza kuwa kinajiua kwa siku. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya watu na hali iko hivyo.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.